Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wisdom, hekima. Sisi watu wa Mungu tukiwa na hekima, we shall be needed. Tutahitajika. Nafikiri mwaka jana ndio nilienda huko South Sudan kufanya counseling. Na tulikuwa watu watatu tu. Mimi na mzungu mmoja kutoka Marekani na kansela mwingine kutoka Ghana. Watatu tu. Tukaingizwa kule kwa wakubwa. Kwa hiyo tukawa kwanza tukafanya mkutano wa pamoja na wale viongozi wote, kuongea nao, kila mtu akatoa speech yake. Halafu baada ya hapo tukaanza kuongea na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukaongea, kila mtu akafanya kanseli zake, zile siku tulizofanya kule zikaisha, tukaondoka. Na katika sisi tulikuwa tumekwenda pale pamoja na wengine waliotujoin, mimi nilikuwa tu ni raia wa kawaida kama kansela tu wa kawaida. Lakini baada ya miezi kadhaa kukatokea matatizo mahali fulani huko Rwanda, nchi nyingine. Ile ilikuwa Sudan, hii sasa Rwanda. Wakati wale wazungu wamekaa wanajadili lile tatizo la Rwanda, tumpeleke nani atakaye kwenda kukaa na wale watu kuwasaidia, kuongea nao na nini na nini, jina langu likaja tena, tumchukue yule bwana wa Tanzania. Lakini hiyo ilikuwa ni kawaida, kwa sababu si hata kule bado waliniita. Lakini this time wakasema ambaye atakuwa kiongozi wa msafara na kuendesha timu nzima, zoezi zima mpaka mwisho, atakuwa Mitimingi. Na safari hii hata yule wa Ghana hakuja, ilikuwa ni timu ya wazungu. Wao wataalamu wenyewe ni wazungu. Lakini kiongozi wao, supervisor wao atakuwa Mitimingi. Kwa hiyo tumekwenda Kigali, ule mkutano, lile zoezi la wiki nzima. Tunaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Facilitation zote zinazohusiana na uongozi, kupanga nani afanye nini, nani akae na nani, mimi mwenyewe nikae na nani, it was me. Lakini nikaamini jambo moja, sio kwa sababu ya elimu, sio kwa sababu ya elimu. Kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ameweka ndani mwangu. And it is the wisdom of God. Ni hekima ya kimungu ambayo haijatokana na saikolojia, haijatokana na elimu, haijatokana na nini, ni hekima imeletwa na Mungu mwenyewe kama zawadi. Akaiweka. Akafanya ile kazi vizuri sana. Mwaka huu pia kulikuwa na shida kule Sudani. Wakasema, safari hii yule bwana msimwache, mpelekeni fulani akasolve tatizo hilo mahali fulani. Na nikaenda, sikuwaambia, lakini si niliwaambia au sikuwaambia, lakini nilienda mwaka huu Sudani kwenda kufanya hiyo kazi. Na bado nitaenda tena, sio Sudani tu, kwingine kwingine kwingi tu. Nimeshapata contract, sijui kasaidie pale, kasaidie pale, kasaidie pale. Why? Sio kwa sababu hakuna wasaikolojia. Wapo tena, kwanza Marekani ndio wamejaa wenye uzoefu mkubwa. Lakini kuna mahali anahitajika mtu mwenye zaidi ya psychology. Anahitajika mtu mwenye zaidi ya elimu ya biashara. Wisdom, hekima. Na hekima inatoka kwa Mungu. Mithali sura ya 1 na mstari wa 7 inatoa siri, chanzo cha Mungu kumpa mwanadamu hekima na maarifa. Maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo nataka nikuhamasishe, Mche Bwana, kwa sababu Bwana ndo anayetoa hekima. Na anatoaje? Anatoa kwa watu wanaomcha Bwana. Kadri unavyozidi kumcha Bwana, kadri unavyozidi kujileta karibu na Mungu, anaongeza hekima ndani mwako. Kazini kwako utakuwa na package kubwa kuliko uliosomea. Ukiongea neno, hata neno la mkurugenzi linakuwa halina nguvu kama la kwako. Mpaka kila wakati hata kabla hajaongea kitu inabidi akuite wewe kwanza. Bwana, mimi nilikuwa nafikiria kufanya hivyo, unaonaje? Anakuita wewe chemba kwanza. Anakunongoneza. Alafu unamshauri, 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 ndo anatokezea mbele pale kwenye kikao. Kifua mbele anaongea kwa sababu huko anakuangalia, manake anajua pale ndo sosi inatoaga kila kitu. Kama nikikosea naangalia pembeni, nikiona tikisha kichwa hivi naona hapo nimeenda kuingia. Wisdom. Nataka WCC iwe ni kisima cha hekima. Kila mtu anayekuja hapa atakapokutana na mtu yeyote humu ndani, ukifungua neno ukaongea, litoke na hekima. Aseme aise, nimeenda WCC, nimekutana muhudumu. Yaani mimi nilijua yule kale nikamuhudumu tu, lakini maneno aliyoniambia aise, siwezi kusahau. Nilikuwa nimeenda WCC, nilikuwa nataka kuonana na mchungaji Mitimingi, lakini kabla sijaonana na mchungaji Mitimingi, yani nikakutana na mhudumu mmoja, tukaanza kuongea naye, maelezo aliyonipa, maneno aliyoniambia, yani nikamwambia sioni kama na haja ya kuonana tena na mchungaji. Naona tuombe tu mimi niondoke zangu. Wisdom.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.